Bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Almuqaddimatu, utangulizi.
Almuqaddimatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu Bwana wa ulimwengu wote.
Alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu Bwana wa ulimwengu wote.
Ahmaduhu hamdan yaliqu bijalalihi, ninamshukuru na msifu yeye sifa yaliqu bijalalihi, anayostahiki inayoendana na utukufu wake, wa adhimi sultanihi, na ukubwa na ufalme wake, na ukuu wa mamlaka yake.
Ahmaduhu hamdan yaliqu bijalalihi, ninamshukuru na msifu yeye sifa yaliqu bijalalihi, anayostahiki inayoendana na utukufu wake, wa adhimi sultanihi, na ukubwa na ufalme wake, na ukuu wa mamlaka yake.
Falahu alhamdu adada khalqihi, ni zake sifa zote kwa idadi ya viumbe wake,
Adada khalqihi, ni zake sifa zote kwa idadi ya viumbe wake,
wa ridha nafsihi wa zinata arshihi, na kwa kadiri ya ridhaa yake, ridhaa ya nafsi yake, wa zinata arshihi, na uzito wa arshi yake, wa midada kalimatihi, na wingi wa matamko yake.
wa ridha nafsihi wa zinata arshihi, na kwa kadiri ya ridhaa yake, ridhaa ya nafsi yake, zinata arshihi, na uzito arshi yake, wa midada kalimatihi, na wingi wa matamko yake.
Wa usalli wa usallimu ala nabiyina almustafa wa rasulina almujtaba,
Wa usallimu ala nabiyina Mustafa wa rasulina almujtaba,
namtakia rehma na amani
rehma na amani
mtume wetu mteule, wa rasulina almujtaba, na mtume wetu aliyeteuliwa, wa ala alihi wa ashabihi, na rehma na amani ziende kwa familia ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wasallama tasliman kathiran mazidan, na namtakia amani nyingi zenye kuongezeka.
mtume wetu mteule, rasulina almujtaba, na mtume wetu aliyeteuliwa, wa ala alihi wa ashabihi, rehma na amani ziende kwa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wasallama tasliman kathiran mazidan, na namtakia amani nyingi zenye kuongezeka.
Wa baadu, baada ya utangulizi huu,
Wa baadu, baada ya utangulizi huu,
faqad ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ila hadhihi al-umma, hakika Mwenyezi Mungu amemtumiliza mtume wake Muhammad kuja katika umma huu, bashiran wa nadhiran, awe ni mwenye kuwabashiria pepo wale wanaofanya mema, wa nadhiran, na mwenye kuwatahadharisha na moto wa jahannamu wale wanaofanya maovu, wa hadiyan wa da'iyan, na awe ndiyo mtu wa mwongozo na mwenye kutoa wito watu waelekee katika dini ya Mwenyezi Mungu, wa sirajan muniran, na yeye awe ndiyo taa yenye kutoa mwangaza.
ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ila hadhihi al-umma, hakika Mwenyezi Mungu amemtumiliza mtume wake Muhammad kuja katika umma huu, bashiran wa nadhiran, awe ni mwenye kuwabashiria pepo wale wanaofanya mema, wa nadhiran, kuwatahadharisha na moto wa jahannam wale wanaofanya maovu, hadiyan wa da'iyan, na awe mtu wa mwongozo na mwenye kutoa wito watu waelekee katika dini ya Mwenyezi Mungu, sirajan muniran, naye awe ndio taa yenye kutoa mwangaza.
Fajaahum bilhuda alkamil wan nuri tammi, akawajia na akatujia na mwongozo uliokamili na nuru iliyokamilika.
Jaahum bilhuda alkamil wan nuri tami, akawajia na akatujia na mwongozo uliokamili na nuru iliyokamilika.
Wa bima tansharihu lahu sudur, na kwa yale aliyokuja nayo ambayo yanaufanya moyo upate amani.
Wa bima tansharihu lahu sudur, kwa yale aliyokuja ambayo yanaufanya moyo upate amani.
Fadaahum ila aliman, akawaita na kuwalingania, akatulingania tuende katika kumwamini Mwenyezi Mungu.
Fadaahum ila aliman, akawaita na kuwalingania, akatulingania tuende katika kumwamini Mwenyezi Mungu.
Wahadharahum min alkufri watughyan, akatuhadharisha tusiwe makafiri, watughyani, na kufanya maasi na ujeuri.
Hadharahum min alkufri watughyan, akatuhadharisha tusiwe makafiri, watughyani, kufanya maasi na ujeuri.
Wadaahum ila nuri lislam wa tauhidi, na mtume akatulingania tuende katika nuru ya Uislamu na katika kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wadaahum ila nuri lislam wa tauhid, na mtume akatulingania tuende katika nuru ya Uislamu na katika kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wahadharahum min barathini aljahiliya, na akatuhadharisha na makucha ya jahilia, watandiri, na kulaani na kukemea.
Wahadharahum min barathini aljahiliya, na akatuhadharisha na makucha ya jahilia, watandiri, na kulaani na kukemea.
Wadaahum ila taslimi wal inqiyad, na waje tuende kujisalimisha na kutii.
Wadaahum ila taslimi wal inqiyad, waje kujisalimi, tuende kujisalimisha na kutii.
Wahadharahum min at-ta'annuti wal inad, na mtume akatuhadharisha ukaidi na ujeuri.
Hadharahum min at-ta'annuti wal inad, akatuhadharisha ukaidi na ujeuri.
Wadaahum ila alqabuli walittibai, na akatulingania twende
Wadaahum ila alqabuli walittibai, na akatulingania tuende
kukubaliana na kufuata.
kukubaliana na kufuata.
Wahadharahum min at-ta'assubi wat-taqlidi wal-ibtida'i, na akatuhadharisha Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu akatuhadharisha mtume min at-ta'assubi, ubaguzi, wat-taqlidi, kufuata tu kwa sababu labda wazee wenu ndio walikuwa na msimamo hiyo.
Hadharahum min at-ta'assubi wat-taqlidi wal-ibtida'i, na akatuhadharisha Mwenyezi Mungu sallallahu, akatuhadharisha mtume min at-ta'assub, ubaguzi, wa taqlidi, kufuata tu sababu labda wazee wenu ndio walikuwa na msimamo hiyo.
Sisi hatuwezi kuingia kwenye Uislamu na hivi na tauhid hatuwezi kufuata kwa sababu wazee wetu.
Sisi hatuwezi kwenye Uislamu na hivi na tauhid hatuwezi kufuata kwa sababu wazee wetu.
Mtume hadharishwa na dini.
Mtume hadharishwa na dini.
Wadaahum ila al-ulfati wal-i'tilafi, na akatulingania tuwe kitu kimoja, tushirikiane, tupendane, kuwa wamoja.
Daahum ila al-ulfati wal-i'tilaf, akatulingania tuwe kitu kimoja, tushirikiane, tupendane, kuwa wamoja.
Wahadharahum min ash-shahnai wal-baghdai wal-ikhtilaf, na akatuhadharisha na chuki na bughdha na ikhtilaf.
Hadharahum min ash-shahnai wal-baghdai wal-ikhtilaf, na akatuhadharisha na chuki na bughdha na ikhtilaf.
Fa ila kulli khairi, na tuende katika kila khairi.
Fa ila kulli khairi,
Daahum waraghabahum, ametulingania
kila khairi daahum waraghabahum, ametulingania na kutufanya tupende min kulli waraghabahum, na kufanya tupende mambo ya khairi.
na kutufanya tupende min kulli waraghabahum, na kufanya tupende mambo ya khairi. Wa min kulli sharrin andharahum wa hadharahum, na katika kila shari mtume akatuonya na kututahadharisha.
Andharahum wa hadharahum, kila shari akatuonya na kututahadharisha.
Fastajaba lahu min hadhihi al-umma man istajaba, akamuitikia mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma huu yoyote aliyemuitikia, fakana hadhuhu wa nasibuhu alfawzu bil jinan, aliyemuitikia basi hisa yake na fungu lake likawa ni kufaulu katika kuipata pepo na bustani akhira.
Fastajaba lahu min hadhihi al-umma man istajaba, akaitikia sallallahu alaihi wasallam alimu yoyote aliyeitikia, fakana hadhuhu wa nasibuhu alfawzu bil jinan, aliyemuitikia hisa yake na fungu lake likawa kupata pepo na bustani
Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tukaipata pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tukaipata pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala.
Wa arada anhu man arada, lakini akapuuza aliyempuuza, akampuuza mtume aliyepuuza.
Man arada, akapuuza akampuuza mtume aliyepuuza, nafsahu, aliyempuuza akajiingiza mpuuzaji wal khusrani, maangamivu.
Fa'arrada nafsahu, aliyempuuza mtume akajiingiza mpuuzaji, lilwaili wal khusrani, katika maangamivu. Falmuwaffiqu man waffaqa Allahu, yule aliyepewa taufiki ni yule aliyepewa taufiki na Mwenyezi Mungu ya kutii na kumnyenyekea Mungu na kutekeleza Uislamu unavyotaka.
Wafaqa Allah, yule aliyepewa taufiki ni yule aliyepewa taufiki na Mwenyezi Mungu na kumnyenyekea Mungu kutekeleza Uislamu na
Walmakhdhulu man khadhalahu Allahu, na aliyetelekezwa ni yule aliyetelekezwa na Mwenyezi Mungu akazama katika kufanya machafu na maovu ya kumwasi Mungu.
lahu Allah, na aliyetelekezwa ni yule aliyetelekezwa na Mwenyezi Mungu akazama katika kufanya machafu na maovu ya kumwasi.
Fanaudhu billahi min alkhudlan, tunajilinda na Mwenyezi Mungu atukinge na atulinde kutokana na kututelekeza.
Naudhu billahi min alkhudlan, tunajilinda na Mwenyezi Mungu atukinge na atulinde kutokana na kututelekeza.
Asitutelekeze, tunamwomba Mwenyezi Mungu asitutelekeze, bali atuwafikishe kufata nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asitutelekeze. Tunaomba Mwenyezi Mungu asitutelekeze, bali atuwafikishe kufuata nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waqad akrama Allahu hadhihi al-umma, Mwenyezi Mungu ameukirimu umma huu bihadha an-nabiy al-karim, kwa kupitia mtume huyu mtukufu.
Hadhihi al-umma, bihadha an-nabiy al-karim, kwa kupitia mtume huyu ba'athahu Allah azza wa jalla nasu fi jahiliya,
Waqad ba'athahu Allahu azza wa jalla wannasu fi jahiliya, Mwenyezi Mungu amemtumiliza watu wannasu fi jahiliya juhala, na watu wakiwa ni wajinga kabisa.
watu wakiwa ni wajinga kabisa, wakanu ahla shirk, watu walikuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanaabudu wengine pamoja na Mungu, wa dhulmin wa kibrin, dhulumu na wa jahli na ujinga, wa inadi na ukaidi, wa furqatin, pamoja, wa fakri wa dhiqin wa ana, maisha na tabu.
Fakanu ahla shirki, watu walikuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanaabudu vitu vingine pamoja na Mungu. Wa dhulmin wa kibrin, wana dhulumu na kuwa na kibri, wa jahlin na ujinga, wa inadi na ukaidi, wa furqatin na utengano hao pamoja, wa faqrin na ufakiri, wa dhiqin wa ana na ufinyu wa maisha na tabu. Fajaahum hadha ar-rasulu al-karimu, akaja mtume huyu mtukufu, liyunqidhahum mimma hum fihi min ad-dalali, ili atuokoe kwenye kile
Jaahum hadha ar-rasulu al-karim, akaja mtume huyu mtukufu, liyunqidhahum mimma hum min ad-dalali, ili atuokoe kwenye kile
tulichokuwa nacho cha upotevu, atuokoe, awaokoe watu waliokuwa katika hali hizo za shirki, na awaokoe watoke kwenye hicho walichonacho watu waliopotea, walkufri na ukafiri, washirki na shirki, walinhirafi na kukengeuka dini.
tulichokuwa nacho cha upotevu, awaokoe watu waliokuwa katika hali hizo za shirki, na awaokoe watoke kwenye hicho walichonacho watu waliopotea, walkufri na ukafiri, washirki walinhirafi na kukengeuka dini.
Fahama Allahu bihi dhulumati shirki walkufri, akaondoa Mwenyezi Mungu kupitia mtume kiza cha ushirikina na ukafiri, wa tughyan na kufanya maasi na ujeuri.
Fahama Allahu bihi dhulumati shirki walkufri, akaondoa Mwenyezi Mungu kupitia kiza cha ushirikina na ukafiri, wa tughyan na kufanya maasi.
Fakana sababan, akawa mtume ndiyo sababu adhiman kubwa, linajati kathiri min alibad, kwa sababu ya kufaulu wengi katika waja wa Mwenyezi Mungu.
Fakana sababan, akawa mtume ndio sababu adhiman linajati kathirin min alibad, kwa sababu wengi katika waja wa Mwenyezi Mungu.
Wakana min jumlati ma daa ilayhi nabiyina sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-umma, na
Wakana min jumla daa ilayhi nabiyuna sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-umma, yalikuwa
ilikuwa katika jumla ya aliyowaitia
waitia
kwayo hayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma huu, antajtamia wa taalifa, ni tuwe kitu kimoja, tuwe pamoja Waislamu.
kwa hayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma huu tamia wa taalifa, ni tuwe kitu kimoja, pamoja Waislamu.
Wala tatafarraqu wa takhtalifu, wala tusisambaratike na kila mmoja na lake na kugawanyika.
Tafarraqu wa takhtalifu, wala tusisambaratike kila mmoja na lake na kugawanyika, kama fi qaulihi ta'ala, kama ilivyo katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, bihablillahi jami'an, shikilieni dini ya Mwenyezi Mungu nyote, wala tafarraqu, farikiane,
Kama fi qaulihi ta'ala, kama ilivyo katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa'tasimu bihablillahi jami'an, ishikilieni dini ya Mwenyezi Mungu nyote. Wala tafarraqu, na msifarikiane na kumwachia yule tu ndio anashikilia dini.
kumwachia yule ndio anashikilia dini, farikiane na watu fulani tu, wengine wote kina fulani ndo anashikilia dini, kama vile kufundisha dini.
Tusifarikiane na kuiacha dini iwe na watu fulani tu, wengine wote fulani ndo anashikilia, kina fulani ndo anashikilia dini. Kama vile kufundisha dini, hili ni jukumu la watu wote, la Waislamu wote.
Hili ni jukumu la watu wote, la Waislamu wote.
Dini kuisomesha ni jukumu la Waislamu wote.
Dini kuisomesha ni jukumu la Waislamu wote.
Waislamu ambao hawana ilmu wanatakiwa waifundishe dini kwa kujitolea mali zao, kuwawezesha wale wenye elimu kusimamia majukumu yao na masuhulia yao ya hawa wasiojua dini, ili wasomeshe hawa waalimu na mashehe wawezeshwe.
Waislamu ambao hawana elimu wanatakiwa waifundishe dini kutolea mali zao, wale wenye elimu kusimamia majukumu yao hawa wasiojua hawa waalimu wawezeshwe.
Lakini wasio na elimu wanachangia katika kuisomesha dini kwa kuchangia kupitia mali zao.
Wasio na elimu wanachangia katika kuisomesha dini kwa kuchangia kupitia mali zao.
Wenye elimu wanawasomesha, wanasaidia dini kwa kuisomesha hiyo dini kupitia elimu walizonazo, hawa kwa mali, hawa kwa elimu.
Wenye elimu wanawasomesha, wanasaidia dini kwa kuisomesha hiyo dini kupitia elimu walizonazo, hawa kwa elimu.
Lakini si kuiacha tu hiyo dini, hao mashehe watajua wenyewe hata kama kuna gharama, kuna haya nayo watajua wenyewe mashehe na hiyo dini yao.
Lakini si kuiacha tu hiyo watajua wenyewe, kuna haya na watajua wenyewe mashekhe na hiyo dini yao.
Wala tafarraqu, tusifarikiane na kuiacha dini kila mmoja na lake.
Wala tafarraqu, tusifarikiane na kuiacha dini, kila mmoja na lake.
Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat, wala msiwe kalladhina tafarraqu, wale waliosambaratika, kama wale ambao wamesambaratika, wakhtalafu, wakatofautiana, hawafikiani kabisa, min ba'di ma ja'ahumul bayinat, baada ya kuwajia ufafanuzi.
Humul bayinat, wala msiwe wale waliosambaratika, wale ambao wamesambaratika, wakhtalafu, wakatofautiana, baada ma jaahumul bayinat, baada ya ufafanuzi.
Wala takunu minal mushrikin, musiwe katika makafiri.
Takunu min almushrikin, msiwe katika makafiri.
Minalladhina farraqu dinahum, walioiacha dini yao, wakanu shi'an, wakawa makundi makundi, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi la furahia cha kwake tu, yale madhehebu yake na ile kundi ndio nafurahia vile, ndio yao tu ndio kundi hilo linafurahia.
Farraqu dinahum, walioacha dini yao, wakanu shia, wakawa makundi kullu bima ladaihim farihun, kila kundi furahia cha kwake, yake vile ndo yao tu kundi hilo linafurahia.
Wala shaka anna quwwata hadhihi al-umma, hakuna mashaka kwamba nguvu ya umma huu wa izzaha wa sharafaha, Na heshima yake na utukufu wake, wasudadaha, na ubwana wao, fitimai ahliha, ni umma huu uwe kitu kimoja, watilafihim, na kupendana umma huu wa Kiislamu, tupendane, kama anna tafarruqahum wa ikhtilafahum, kama ilivyo kutengana kwao Waislamu kila mmoja na lake, wa ikhtilafahum, na kutofautiana kwao Waislamu, tofauti ambazo sio zile za kifiqhi, raisan li dha'fihim, huo ni udhaifu ambao tunao Waislamu, wafashlihim, na kushindwa kwetu ni kwa jambo hili, wa mahanatihim, na udhalili wetu unapatikana kupitia hili, kama qala rabbuna azza wa jalla, kama alivyosema Mola wetu, wala tanazau fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wala msigombane Waislamu kwa Waislamu, mwagombania ili iwe nini hasa?
Hadhihi nguvu ya umma huu izza Na utukufu wake, dadaha, na ubwana wao, ahliha, ni umma huu kitu kimoja, ikhtilafihi, na kupendana umma wa Kiislamu, tupendane, kama anna tafarruqahum ikhtilaf, kama ilivyo kutengana kwa kila moja na lake, ikhtilafu kwa Waislamu ambazo sio zile za kifiqhi, lidhafihim, huo nao Waislamu, fashlihim, na kwa jambo hili, mahana, na udhalili wetu unapatikana kupitia hili, kama azza wa jalla alivyosema Mola wetu, wala tanazau fatadhhabu rihukum, gombane Waislamu kwa Waislamu, ili iwe nini hasa?
Waislamu kwa Waislamu tusigombane, tunagombania nini ili iwe kitu gani?
Waislamu iwe kitu gani?
Kila kundi na lake, hivi salafi hivi au makhurafi au masufi au mashia au hivi, kwa ajili jambo gani?
Hawa hawa jambo gani?
Fatafshalu, mtaanguka na kushindwa na makafiri, watadhhab rihukum, na nguvu zenu zitaondoka.
Fatafshalu, rihukum, itaondoka.
Kila mtu atakuja atakupigieni na kukueni tu kwa sababu mmeacha kuwa kitu kimoja.
Kila mtu atakupigieni na kukueni kwa sababu mmeacha kuwa kitu kimoja.
Fa idha tafarraqu wakhtalafu, basi wakisambaratika na kutofautiana, tamia fihimul a'da'u wa nakalu bihim,
Wakhtalafu, sambaratika, samia fihim al-a'da'u wa nakalu bihim,
watakuwa na tamam maadui na nakalu bihim, na kuwapinga kwao.
watakuwa na tamaa maadui, nakalu bihim, kupinga kwao.
Waqad kana sadru hadhihi al-umma ala kalimatin wahidatin, wale waliotangulia walikuwa katika neno lao moja, yani wamoja, ala kalimatin wahidatin wa ra'yun wahidun, walikuwa maoni yao ni mamoja, wa imamun wahidun, kiongozi wao mmoja.
Hadhihi umma ala kalimatin wahidatin, walikuwa katika lao moja, yani wamoja, ala kalimatin wahid, ni mamoja, imamun wahid, mmoja, walam yadib fihi khilafi wal furqa,
Walam yadibba fihim daa alkhilafi walfurqa, na haukuwaingia kabisa.
ingia kabisa, fihim
Walam yadibba fihim daa alkhilafi walfurqa, haukuwaingia kabisa kabisa
khilafi wal furqa, kabisa kabisa
ugonjwa wa kutofautiana na utengano.
ugonjwa kutofautiana
Faqad kanu minhu fi salamatin wa afya, walikuwa kwa kweli katika amani na afya mzuri.
kanu minhu wa afya, walikuwa amani na afya.
Faamkanahumullah,
Kanahumullah,
ilipokuwa hivyo Allah akawawezesha min riqabi aduwihim, kuwatawala makafiri maadui zao, wa amwalihim, na mali zao, wa biladihim, na miji yao.
Allah akawawezesha riqabi aduwihim, maadui walim na mali na miji yao, futuhati,
Fafatahu alfutuhati, wakafungua funguzi mbalimbali katika nchi zikaingizwa katika serikali ya Kiislamu.
katika ikaingizwa katika serikali ya ghanimu ghanaima, wakapata mangawira, wastawtanu albuldan, na wakakaa katika miji na ikawa ni miji Kiislamu.
Wa ghanimul ghanaima, wakapata mangawira. Wastawtanu albuldan, na wakakaa katika miji na ikawa ni miji ya Kiislamu. Walamma dhaharat alahwa'u ad-dalla, yalipojitokeza wazi yale matamanio ya binafsi yale yenye kupoteza, wal afkaru almunharifa, na fikra potofu, badaa qarnu tafarruqi,
Adal, binafsi yale yenye afkaru almunharifa, fikra potofu, baada tafarruqi, hapo anza zama za tofautiana yadhaharu, kujitokeza, alkhilaf, na ikaenea kuafikiana Waislamu.
ikaanza zama za kutofautiana bila kukubaliana, yadhaharu, kujitokeza, wadhabba alkhilafu, na ikaenea kutokuafikiana Waislamu. Wa kullama bauda annasu min asri nubuwa, kila watu wanapokuwa wako mbali na kipindi cha utume, wal khilafa, na kipindi cha ukhalifa wa masahaba, kullama zdadat alahwa'u dhuhuran wa tamakkunan, ndipo pale inapoongezeka matamanio na kujitokeza wazi na kutawala
Wa kullama asri nubuwa, kila watu wanakuwa wako mbali na kipindi cha utume wa masahaba, dhuhuran wa tamakkunan, pale inapoongezeka matamanio kutokeza wazi na kutawala
na kuota mizizi.
na kuota mizizi.
Wala yati zamanu illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, hakuna zama zinazokuja isipokuwa zama itakayokuja baada ya zama fulani, hiyo zama iliyokuja baada ya hiyo inakuwa ni mbaya zaidi kuliko ile iliyopita mwanzo.
Wala yati zamanu illa alladhi ba'dahu sharru, hakuna zama zinazokuja zama baada ya zama fulani, baada inakuwa ni mbaya zaidi kuliko ile iliyopita mwanzo.
Faftaraka an-nasu ba'da dhalika, baada ya hapo sasa watu Waislamu wakaparaganyika na kusambaratika, firaqin kathira, katika makundi mengi, wa mutanawia, aina mbalimbali za kiitikadi tofauti tofauti na matendo mbalimbali.
Baada ya hapo sasa Waislamu wakaparaganyika, kusambaratika firaqin kathira, katika makundi mengi mutanawia, aina mbalimbali za kiitikadi tofauti tofauti, matendo mbalimbali.
Kullu firqatin tanhaju nahjan khassan, kila kundi laenda na mwenendo wake maalumu unaowiana na kundi hilo.
Kullu firqatin khassan, kila kundi laenda na wake maalumu na kundi hilo.
Wa fil aqaidi wal manahi, katika itikadi na syllabus wasuluki na mwenendo.
Wal manahi, itikadi na syllabus wasuluki na mwenendo.
Fatartadi bidhalika almanhaji, laridhika kundi hilo kwa liende na njia hiyo, wadhalika suluk, liende na njia hiyo, watudallilu ghairaha, na kundi hili linasema kundi ambalo si hili limepotea.
Fatartadi bidhalika almanhaji, laridhika kundi hilo kwa liende na njia hiyo, liende na njia hiyo, kundi hili linasema kundi ambalo si hili limepotea.
Kundi hili hawa
Kundi hili hawa
watu wa tasawuf, hawa
watu wa tasawuf, hawa
wa masalaf wamepotea. Masalaf wanasema hawa watu wa tasawuf wamepotea.
wamepotea.
Hawa wanasema hawa mashia wamepotea, kila kundi hawa wamepotea, sisi ndio tuko kwenye sawa.
Hawa mashia kila kundi hawa wamepotea, sisi ndio tuko kwenye sawa.
Ikawa hivyo ndio mwenendo, kila kundi la msema mwenzake amepotea.
Hivyo ndio mwenendo, kila kundi la mwenzake amepotea.
Min alfiraqi, katika almukhalafati laha, lile kundi lililokwenda tofauti na kundi hili.
Firaqi al-mukhalafati laha, lile kundi lililokwenda tofauti na kundi hili.
Fahasala ma akhbara bihi nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, na hapo ikapatikana kile alichokieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min anna hadhihi al-umma, kwamba umma huu sataftariqu ila 73 firqa, utagawanyika katika makundi 73, kulluha fi nnari, makundi yote motoni, illa wahida, isipokuwa moja tu, wa hiya aljamaa, na kundi la jamaa.
Hasala ma akhbara bihi nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, ikapatikana kile alichokieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna hadhihi umma huu sataftariqu ila 73 firqa, utagawanyika makundi 70, fi nari, makundi yote illa wahida, isipokuwa moja tu, hiya aljamaa, kundi la jamaa.
Falamma hasalat hadhihi alfirqa wa hasala hadhihi alikhtilaf wa kathrat alahwa, ilipopatikana utengano huu na ukapatikana kutofautiana hivyo, kathurat alahwa, na matamanio yakawa mengi, akhadha alulamau yuhadhiruna almuslimin, wakaanza wanazuoni kuwahadharisha Waislamu min hadhihi alfiraqi, katika makundi haya, wa hadhihi alahwa, na matamanio haya, mubayyinina lahum dalalatihim, wakiwafafanulia upotevu wao, wanhirafatihim, na kukengeuka kwao, amirina lahum biluzumi jamaati almuslimin, wakiwataka walazimikiane na kundi la Waislam ahli sunna wal jamaa, kundi la ahli sunna na jamaa, ahli sunna wal jamaa.
Falamma hasalat hadhihi alfirqa hasala hadhihi alahwa, ukapatikana yakawa mengi, ulama yuhadhiruna almuslimin, wakaanza kuwahadharisha Waislamu hadhihi alfiraqi, katika hadhihi alahwa, na matamanio haya, mubayyinina lahum dalala, upotevu wao, inhirafati, na kukengeuka kwao, amirina lahum biluzumi jamaati almuslimin, wakitaka walazimikiane na kundi la Waislamu ahli sunna wal jamaa, kundi ahli sunna na ahli sunna wal jamaa.
Fasannafu fi dhalika almusannafat, wanazuoni wakaandika vitabu mbalimbali, tungo mbalimbali, alkhassa maalumu ya hayo, wal amma, na zile za ujumla, allati ta'tani bibayani manhaji ahli sunna, vitabu ambavyo vyatoa umuhimu na ufafanuzi wa manhaj na utaratibu wa ahli sunna ulivyo, aqidatihim, na itikadi zao, wa bayani manhaji ahli albid'a, na kufafanua manhaji ya ahli watu wa bid'a, wa aqidatihim, na itikadi zao.
Dhalika almusannaf, kaandika vitabu mbalimbali amma na zile za ta'tani manhaji ahli sunna, vitabu ambavyo vinatoa umuhimu wa manhaj na aqidatihim, na itikadi zao, bayani manhaj ahli bid'ah, na kufafanua manhaj watu wa bid'ah wa aqidatihim, na itikadi zao.
Wa min hadhihi almusannafat an-nafi'a wal-qayyima, na katika vitabu hivi vyenye manufaa vyenye vya thamani, kitabu Al-Farqi baina al-Firaqi lilimam Abdul Qahir Ibn Tahir al-Baghdadi.
Hadhihi almusannafat an-nafi'a wal-qayyima, vitabu hivi vyenye manufaa vya thamani, kitabu Al-Farq baina al-Firaq للإمام عبد القاهر بن طاهر البغدادي.
Fahadha alkitabu min ahsani alkutub, kitabu hiki ni katika kitabu bora sana, wa ajma'iha, na kimekusanya allati ulifat fi babi bayani alfiraqi wa qaidiha, kufafanua makundi na itikadi zao.
فهذا الكتاب من أحسن الكتب، kitabu hiki ni katika kitabu bora sana, ajma'iha, kusanya ulifat babi bayani al-firaqi wa qaidi, kufafanua makundi na itikadi zao.
Fahuwa kitabun jami'un shamilun nafi'un, ni kitabu kimekusanya chenye manufaa.
Fahuwa kitabun jami'un shamilun nafi'un, ni kitabu kimekusanya manufaa.
Wa kullu man jaa ba'dahu, na kila ajaye baada ya shekhe kuandika kitabu hiki, wakataba, na huyo ajaye baadaye akaandika, fi hadha almajali, katika uwanja huu, inma yaghtarifu min hadha alkitab, huyo anateka kutoka kwenye kitabu hiki, wa ya'khudhu minhu, na anachukua kutoka kwenye kitabu hiki.
Man jaa baada, baada ya shekhe kuandika hadha almajal, katika uwanja huu, kama yaghtarifu anateka kutoka kwenye kitabu hiki, wa ya'khudhu minhu, na anachukua kutoka kwenye kitabu
Wa kana lihadha alkitabi, na inakuwa kwa kitabu hiki makanatan aliyatan, kinakuwa na nafasi ya juu, wa marfu'atan, inayooneka inda nasi, mbele ya watu.
lihadha alkitabu, inakuwa kwa kitabu hiki kana aliyatan, inakuwa na nafasi ya juu, marfu'atan, inayooneka inda nasi, fahuwa ashharu kitabin inda nas, mbele za watu, fi hadha almajal, kwenye nafasi hii, kwenye uwanja huu.
Fahuwa ashharu kitabin inda nas, ni kitabu mashuhuri mbele za watu, fi hadha almajal, kwenye nafasi hii, kwenye uwanja huu. Fahuwa aktharu alkutubi tanawulan wa intisharan min ghairi, ni kitabu, fahuwa aktharu alkutub, ni
Fahuwa aktharu tanawulan intisharan min ghairi, ni kitabu, fahuwa aktharu alkutub, ni
moja ya vile vitabu vingi vilivyo mikononi mwa watu, tanawulan wa intisharan, vilivyo mikononi mwa watu, wa intisharan, na kuenea, min ghairi, kuliko vitabu vingine.
moja ya vile vitabu vingi vilivyo mikononi mwa watu, tanawulan wa intisharan, mikononi mwa watu, intisharan, kuenea, min ghairi, kuliko vitabu vingine.
Walama kana hadha alkitabu bihadhihi almanzila walmathabati, na ilipokuwa kitabu hiki kina nafasi hii na daraja hii, ahbabna an nuqaddima lahu, tumependa tutangulize kwa ajili ya kitabu hiki shay'an, kitu, min alkhidmati walinayati, ni miongoni katika kuhudumia na kukipa umuhimu hichi kitabu.
Kama kana hadha alkitabu bihadhihi almanzila walmathabati, na ilipokuwa kitabu hiki kina nafasi hii na daraja hii, ahbabna an nuqaddima lahu, tumependa tutangulize kitabu wal inayat, miongoni katika kuhudumia na kukipa umuhimu hichi musahamatu minna fi nashri ulamaina al-ajilla, hilo ni katika mchango wetu kusambaza vitabu vya wanazuoni wetu watukufu, ahsani sura, ajmal ana haya iliyo nzuri.
Wadhalika musahamatu minna fi nashri kutubi ulamaina al-ajilla, na hilo ni katika mchango wetu katika kusambaza vitabu vya wanazuoni wetu watukufu, fi ahsani suratin, katika sura iliyo mzuri, wa ajmal hay'a, na haya iliyo nzuri. Fa innahu ila al'an, kitabu hiki mpaka hivi sasa, lam yukhdam alkhidmata almatlubata alkafia, hakijahudumia huduma inayotakiwa inayotosheleza.
Ila al'an, lam yukhdam al-khidmata al-matlubata al-kafia, hudumia huduma
Waqad hawaltu albahtha an almakhtutati lihadha alkitab, nimejaribu katika misaada ya kitabu hiki, wabadhaltu juhdan, na nimetoa juhudi, fi dhalika kusiru, walakin ta'adhara alhusul, imeshindikana kupatikana ala makhtutatin lihadha alkitab, misaada ya kitabu hiki, baada albahthi watanqibi, baada ya kutafiti na kuchunguza.
hawaltu al-bahtha lihadha alkitab, nimejaribu msaada ya kitabu hiki, badaltu juhdan, nimetoa juhudi kusiri, wala ta'adhara al-husul, kana ala makhtut lihadha alkitab, misaada ya kitabu hiki baada albahth wa tanqib, baada ya kutafiti na kuchunguza.
Qad i'tamadtu fi tahqiq hadha alkitab, na nimetegemea katika kuhakiki kitabu hiki, taaliq alayhi, na kukiwekea taaliq ala nuskhati al-allama al-muhaqqiq al-adib, na kopi ya mwanazuoni muhakiki mwanafasihi Muhammad Muhiddin Abdul Hamidi, idh hiya ahsanu nusakh, kwa sababu yake ni kopi na nakala mzuri, dhabtan, kwa udhibiti, wa tashihan, na kusahihisha.
I'tamadtu tahqiq hadha alkitab, katika kuhakiki taaliq alayhi, kuwekea taaliq al-allama al-muhaqqiq al-adib, na kopi ya mwanazuoni muhakiki fasihi Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid hiya ahsanu nusakh, kwa sababu yake na nakala nzuri, dhabtan, kwa udhibiti, wa tashihan.
Fa innahu qad badala rahimahullah juhudan kabira, na ametoa juhudi kubwa fi dhabtiha wa tashihiha, katika udhibiti na kusahihisha.
Fa innahu badala rahimahullah juhdan kabira, na ametoa juhudi kubwa fi dhabtiha wa tashihiha, katika udhibiti na kusahihisha.
Wa ala hadha fama kana min dhabti au tashihi min qibalihi, kile kitakachokuwa cha udhibiti na cha usahihisho basi ni kwa upande wa huyu bwana mkubwa.
Ala hadha fama kana min dhabti au tashihi min qibali, kile kitakachokuwa udhibiti na usahihisho basi ni kwa upande wa huyu bwana mkubwa.
Au taaliqi muhim min muhim, fa inni uthbituhu binafsihi, mimi na inakili kama ilivyo, kama huwa kama ilivyo.
Au taaliq muhimu muhimu, fa inni nafsihi, mimi ni na kama huwa kama ilivyo.
Wa armuzu lahu biharfi alha, na niaiashiria hapa kwa herufi he kuwakilisha hivi.
Lahu biharfi al-ha, na naiashiria hapa kwa herufi he kuwakilisha.
Wa amali fi hadha alkitab, kazi yangu kwenye kitabu hiki, huwa takhriju alahadithi wal athari min masadiriha, ni kuzitoa hadith na athar kutoka katika vyanzo vyake, kwamba hadithi hii iko katika chanzo hiki na hiki.
Wa amali fi hadha alkitab, kazi yangu kwenye kitabu hiki takhrij ahadithi wal athari masadiriha, ni kutoa hadith na athar vyanzo vyake, kwamba hadithi hii iko katika chanzo hiki na madhani, sehemu kubwa yadhaniwa kuwa zimo humo.
Wa madhanniha, na sehemu kubwa yadhaniwa kuwa zimo humo. Walhukmu alaiha bima tastahiquhu sihhatan wa dha'fan, na hukumu ya hadithi hiyo kinachostahiki kwenye hadithi hiyo usahihi na au dhaifu.
Hukmu alaiha bima tastahiquhu ya hadithi hiyo kinachostahiki sahihi na au dhaifu.
Wadhalika ta'liqu ala ba'd almawadhi, na pia ni kuweka
Ala baadhi almawadhi, na pia ni kuweka
ta'liq katika baadhi ya maeneo allati tahtaju ila idahin au tabyin, ambayo inahitaji kuwekwa wazi.
taaliq maeneo tahtaju ila idahi ambayo inahitaji kuwekwa wazi.
Kadhalika tambihu, pia kutoa angalizo ala al-akhta'i al-aqdiyya, makosa ya kiitikadi allati waqa fiha al-musannif, ambayo kayaingia mwandishi wetu rahimahullah, wa qarraraha, na akayathibitisha.
Kadhalika kutoa al-akhta al-aqdiyya, makosa allati waqa fiha al-musannif, ambayo kayaingia mwandishi wetu rahimahullah wa qararaha na akayathibitisha.
Waqad lazamtu liikhtisara jiddan, kwa kweli nimejilazimisha kuleta kwa muhtasari mno, hata la yatula alkitab, mpaka kitabu kisio ni kirefu, wayakbura hajmuhu, na umbile lake likawa kubwa.
Lazamtu liikhtisara jiddan, nimejilazimisha kuleta kwa muhtasari mno, hata la yatula mpaka kitabu kisiwe ni kirefu, wayakbura hajmuhu, umbile lake likawa kubwa.
Ila kama si kufanya hivi, falkitabu yu'tabaru kitaban aqadiyan, kitabu chazingatiwa kuwa ni kitabu cha itikadi, wa hadithiyan, na ni cha hadithi, wa fiqhiyan, ni cha fiqhi, wa tarikhiyan, na ni kitabu cha historia.
Ila si kufanya hivi, kitabu yu'tabaru kitaban aqadiyan, kitabu chazingatiwa kuwa ni kitabu cha itikadi, hadithiyan, na cha hadithi, fiqhiyan, cha fiqhi, tarikhiyan, na kitabu cha historia.
Walau dhahabna nualliqu ala kulli shay'in, lau tungekwenda tukitoa taaliki katika kila kitu, la kharaja alkitabu fi mujalladat, basi kingekuwa kitabu hiki kina mijalidi mingi.
Nualliqu ala kulli shay, lau tungekwenda katika kila kharaja alkitabu fi mujalladat, kingekuwa kitabu hiki kina mijalidi mingi.
Asalullah azza wa jalla ayamunna alaina bitawfiqihi, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atuneemeshe kwa kutupa tawfiki yake, wa tasdidihi wa ihsanihi, na atupe uongofu ulio sahihi na wema wake, wa ayakhtima lana waliwalidina, atupe mwisho mwema sisi na wazazi wetu, walisairi muslimina, lakini sisi tu na Waislamu wote, bilhusna, mwisho mwema.
Asalullah an yamunna alaina bitawfiq, naomba Mwenyezi Mungu mtukufu atuneemeshe kwa kutupa tawfiki yake, wa ihsani, atupe uongofu ulio sahihi wema, yakhtima lana waliwalidina, mwisho mwema sisi na wazazi wetu, walisairi muslimina, na Waislamu wote, bilhusna, mwisho mwema.
Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu mwenye kuweza.
Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu kila kitu mwenye wa huwa khairu mas'ul ndio bora wa kuomba na mwenye msaada.
Wa huwa khairu mas'ulin wa mu'in, na yeye ndio bora wa kuomba na mwenye kutoa msaada. Katabahu, ameandika hii muqaddima Abu Abdurrahman Ahmad ibn Sa'id Ashaffaru al-Ahjami asra yawm al-ithnain al-ashir min shahri Safar li'am 1431 Hijria, sehemu al-Yaman ndiko alikokuwa ameandikia.
Kitabu ameandika hii Abu Abdurrahman Ahmad ibn Sa'id Ashaffaru al-Ahjami asra yawm al-ithnain al-ashir min Safar li'am 1431 Hijria, sehemu al-Yaman ndiko alikokuwa ameandikia.
Na huyu bwana mkubwa inshallah tarehe yake inakuja hapo mbele.
Na huyu inshallah tarehe yake inakuja.